Wafanyakazi bora, basi huko mbeleni tuandae wafanyakazi bora ambaye anayetokea kwa mamalishe bora. Kwa hiyo tuwe na wafanyakazi bora hata pale kwa mamalishe. Kuna watu tunapata ubwabwa mzuri, tunapata chai nzuri kwa babalishe mmoja au mamalishe mmoja. Pale kuna mhudumu yuko vizuri sana. Kwa hiyo tuwe na mfanyakazi bora ambaye anatokana na huko. Na tunahitaji tuwape tuzo wale ambao watakuwa wataalamu bora wa tiba asilia. Hiyo nayo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu tunafahamu wakati wa corona watu tuliendelea na shughuli hizo. Lakini pia hata wale wenzetu wa bodaboda kuwe na bodaboda bora, wale wa bajaji kuwe na bajaji bora. Hao wote ni wafanyakazi, si ndivyo jamani? Lakini pia sio mbaya mkaandaa na baa bora kwa mkoa wetu wa Mbeya. Ni vyema wafanyakazi wanaofanya kazi kwenye sekta binafsi waweze kupewa mikataba ya kazi. Lakini pia madai ya wafanyakazi kama vile kule Kiwira coal mine, hilo na mimi nalichukua, na kwa bahati nzuri ni kwamba mbunge wa Kyela aliuliza swali na mheshimiwa waziri alijibu kwamba maandalizi yako tayari, kwa hiyo watalipa hela zao. Watumishi, tupendane, tushikamane.
BT Busy Traffic.
Ripoti kutokea Mbeya, umepata nafasi ya kuisikiliza, na huyo ni RC kutokea Mbeya pale, Juma Homera akizungumza pia na maoni yake kuhusiana na namna gani ambavyo uongozi wa shirikisho la wafanyakazi la vyama vya wafanyakazi katika mkoa wa Mbeya pale wanaweza kuja na kitu cha kitofauti, kuja na tuzo kwa ajili ya mama ntilie, kuja na tuzo kwa ajili ya bodaboda. Nimesikia hadi baa bora hapo. Bwana, maoni yako ni yapi pia kuhusiana na hili? Tuchangie kwa pamoja kupitia 0655 956466. Wakati hayo yakiendelea, leo hii imetoka ripoti kutokea Mbeya pale ya hali ya mvua. Kuna baadhi ya maeneo mvua inaendelea kunyesha nchini, lakini kwa mkoa wa Mbeya pale kuna mvua ambayo imenyesha na taarifa zinaeleza mpaka sasa hivi ni kwamba watu watatu wamefariki kutokana na mafuriko yaliyotokea katika wilaya ya Kyela iliyoko mkoani Mbeya pale. Kwa upande mwingine pia mwenyekiti wa kijiji cha Kabanga amemwomba mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Homera, kufanya jitihada za kuweza kunusuru ardhi ambayo iko hatarini pia kumomonyoka kutokana na mafuriko kutokea Mbeya kwenda katika nchi jirani. Kwa hiyo ni moja kati ya story ambayo pia imechukua nafasi kubwa katika siku ya leo. Tuendelee kuchukua tahadhari pia katika mvua hizi za masika, na wale ambao wanaishi mabondeni pia ni vyema kuhakikisha kwamba tahadhari inachukuliwa zaidi na zaidi. Lakini kikubwa kuhusiana na story hii ni kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya pale tayari amelichukua hili jambo, na wale ambao nyumba zao ndio hivyo zimesombwa na mafuriko, basi kwa mujibu wa mkuu wa mkoa mwenyewe anasema kwamba wanawasiliana na ofisi ya waziri mkuu katika kuangazia kwamba namna gani ambavyo wana uwezo wa kuwasaidia hawa ambao wamekutana na changamoto hii ya mafuriko kutokea Mbeya pale. Lakini kwa wale ambao wamepoteza ndugu zao, basi Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao waliofariki katika dhahama hiyo ambayo imetokea mkoani Mbeya pale kuhusiana na masuala mazima ya mafuriko.
Mpaka hivi sasa tumeripotia vifo zaidi ya vitatu, viwili, lakini mwenyekiti wa chama anasema ameongezeka tena mtu mmoja kata ya Mwaya na kata nyingine, kwa hiyo jumla watatu kwa taarifa tulizonazo. Kwa hiyo na sisi kama serikali tumepokea taarifa kutoka kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti wa kamati ya maafa ambaye ni mkurugenzi, mahitaji yote zaidi ya kaya 300, mifugo imepotea, mifugo mingi imepotea, mbuzi, ng'ombe na hata chakula pia kimetoweka, hakuna tena vyakula ndani. Kwa sisi kama serikali tunaenda kuwasiliana na ofisi ya waziri mkuu kitengo cha maafa ili tujue wana nini na sisi tuweze kuongeza nguvu tuweze kuleta.
Ombi langu ni kuwa watulivu wakati huu tuliopata adha ya majanga, kuvumilia maelekezo ya serikali yetu. Mimi naiamini kwamba serikali yetu ni sikivu, ndio maana leo iko hapa.
Nashukuru sana kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na tume nzima ambayo imekuja mahali hapa. Tunawashukuru kwa kukimbia kuja kutuona, kutambua kwamba na sisi huku binadamu tuko ambao ni raia wa Tanzania.
BT Busy Traffic.